Mheshimiwa Naibu wa Rais, kiongozi wetu wa kaunti hii, Mheshimiwa Jackson, gavana wetu hapa, seneta wetu Jackson Mandago, MP wetu ambaye tuko naye hapa, viongozi wa kanisa yetu, hamjambo, na watu wa hapa Siwa, hamjambo tena. Tuna furaha sababu mimi naibu wa rais ni mkaaji wa hapa na nimekaa hapa na watu ya kaunti hii yetu ya Uasin Gishu, na hawa ni watu ambaye wanapenda amani. Hawa watu ni watu wakarimu, Mheshimiwa naibu wa rais, na mimi nawaomba, sababu sisi ni watu ya amani. Yale yote mnasikia kwa social media, kwa maredio ya kikabila, ya jamii ya Wakikuyu, ya jamii ya Wakalenjin, mtupilie mbali. Kenya yetu ikiongozwa na rais wetu mmoja na deputy wake mmoja iko imara mpaka 27, na hatuna viongozi wengine, tuna naibu wa rais mmoja. Haya mambo mnayasikia, tuliletewa shida na mtu mmoja ambaye alienda huko msituni, anataka kutuletea shida ya ukabila, na hatuwezi kukubali tupate ile shida tulipata jamii ya Wakikuyu hapa, jamii ya Wakalenjin 92 na 97 na 207 tulipoteza watu yetu sababu ya maneno ya ujinga kama hiyo tunataka kuletewa na watu ambayo wako Central Province. Sisi tuko sawa sawa. Naibu wa Rais, sababu mimi najua wewe unajua kazi ile kitu. Mimi naomba nyinyi mkiwa na rais, yale manyumba yote yamejengwa, tuna manyumba karibu 273,000. Naomba nyinyi mfungue hizo manyumba, watu wakae ndani. Maneno ya masoko ambayo tumetengeneza, mfungue hiyo kwanza. Na mnajua tukifungua manyumba 273,000, hiyo nyumba hakuna mtu ambaye atakuja kukaa akitoka Uganda, akiwa Tanzania, itakaliwa na watu ya Kenya. Na hawa watu ambaye watakaa hapo, hakuna mtu atakaa huko akiwa peke yake. Hiyo nyumba moja iko na watu tatu, iko na mtu ambaye anakaa huko, iko na bibi na iko na mfanyikazi. Nyumba karibu 300,000. Tukifungua hizo manyumba, hiyo ni watu karibu 900,000. Hiyo ni kura milioni 1 au ni watu milioni 1 wameona serikali inasaidia hawa. Hiyo tu ningeomba wewe Mheshimiwa Naibu wa Rais, na nikwambie tuko na jamii mingi hapa kaunti hii yetu ya Uasin Gishu. Sisi tumekaa chini na tumeona tumepotoshwa na watu ya huko Central Province wakiongozwa na huyu rafiki wetu Wamunyoro, Geoffrey Rigathi Wamunyoro. Hatutaki hiyo maneno hapa na hatutaki yalete siasa hiyo mbaya hapa. Hata mimi namheshimu mama huyu wetu wa Kihika Kimani sababu ile kazi anafanya ya kuunganisha jamii yetu. Sisi kazi yetu tunataka amani. Mtu ya kulete maneno ambaye ya kufanya sisi tupate shida hapa, hata akiwa nani, hatuwezi kukubali maneno yake. Naibu wa Rais, karibu sana, na sisi hapa tunaomba uwe ukikutembelea kila wakati. Hawa ni watu wazuri. Tuna jamii ya mlima hapa, sijui kama mmekuja muko. Hawa walisema hawataki maneno ya Wamunyoro. Mkisikia maneno ya maredio hiyo muachane naye. Na tunaomba sana naibu wa rais, hii kiti ya Ol Kalou, Mungu akipenda, tushinde hii mtu ndio ajue hii maneno yote anasemanga ni maneno ya porojo. Na kushukuru vile ulipata ile kiti ya North mbele, walikuwa wanasema anakuja funga maneno ya ati kioski, alikuwa anakuja funga kioski ya nani? Uliosha yeye kama kitu ingine. Ingine maneno yote, hata ameenda nyumbani asema anachora, anachora nini? Hatutaki kwenda maneno kama ile tulienda 92 na 97 na 207. Na kwa hayo machache, watu ya kanisa tuko hapa sababu yenyu. Kama tumefanya makosa kidogo, mtusamehe. Ni siasa, na unajua siasa lazima tuseme maneno ya nchi. Nchi inaitwa nchi sababu ya watu. Msituni inaitwa msituni sababu ya miti. Nchi ikiharibika ni watu wanaharibika. Msituni ikiharibika ni miti inaharibika. Kwa Kwa hayo machache tunashukuru na tuko pamoja, naibu wa rais, na sababu nimesumbuliwa sana, nitasemea hapa. Huwezi kuwa naibu wa rais kama hujatupiwa mate na jamii ile unataka kuongoza. Jamii yetu ya Wakikuyu wanaomba wakuje ukutane na hawa wote wazee Kenya mzima. Ukishakutana na hawa, tukutana wa jamii ya Wakalenjin wakutupie mate, uongoze 2032 na hatuna naibu mwingine wa rais. Asanteni sana. Hapa nimekuja na shilingi 200,000 ya kanisa. Bali sana, Mungu amsaidie.